Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, siku ya leo ni siku njema tena. Ninakukaribisha sana katika wakati huu mzuri wa kujifunza tena. Kwenye kujifunza ndipo mahali ambapo tunapata uelewa, na tukipata uelewa yale tuliyokusudia yanakuwa mepesi kabisa katika maisha yetu. Wakati mwingi unapokuwa ukifikiri peke yako, unaweza ukakwama kwenye akili yako. Unaweza ukaona kama vile labda namna ya kupenya, namna ya kushinda haipo. Lakini naomba nikwambie, huyu Mungu ambaye tunamwamini, tunamwabudu, yeye ni suluhisho la kila kitu. Na leo nina ujumbe ambao unasema kumfanyia Bwana ibada. Umewahi kufikiri kwamba tunapokwenda kwenye ibada mahali popote, aidha kanisani au aidha ni kwenye mikutano ya Injili ama tunakwenda kwenye semina, umewahi kufikiri kwamba ni tunakwenda kumfanyia Mungu ibada? Na kama tunamfanyia Mungu ibada, ni nini kilichotokea wakati wa wale watu wa zamani walipomfanyia Mungu ibada? Nini kilitokea? Je, Mungu alikuja akajidhihirisha kwenye ibada yao au aliwaacha wakafanya ibada peke yao? Karibu, niko hapa na tutapeana maelekezo juu ya kile ambacho kilipotokea. Naomba niseme kitu kimoja. Kuna ibada ambayo watu wanafanya, wanakwenda kwenye nyumba zao za ibada, makanisa yao. Wengine sio kwenye makanisa, labda wanaabudu chini ya mti, lakini wameamua kwenda pamoja, wameelekeza mioyo yao kwa Mungu, kwamba huyo Mungu wanataka waone kwamba huyo Mungu analeta msaada juu ya maisha yao. Naomba nikwambie, Mungu yeye ni yule jana, leo na hata milele, na wakati wote amekuwa akileta msaada, lakini inawezekana wakati mwingi hatukuwa tayari kupokea ule msaada ambao amekuwa akiuleta. Lakini la pili, kuna watu wanafanya ibada, wanaabudu miungu yao, wengine wanakwenda kwa waganga, ni ibada. Wengine wanakwenda wanaabudu mizimu, wanakwenda wanatoa na ushirikiano wanatoa ushirika kwenye ile mizimu. Ni ibada hizo wanazozifanya. Lakini umewahi kugundua kwamba kwa kufanya ibada huwa unakuwa umekuwa connected, umekuwa na muunganiko wa moja kwa moja kwenye ibada ile husika? Je, umewahi kufikiri kwamba vitu ambavyo vinafanyika kwenye ibada, ama ni kwenda kutoa sadaka, ama ni maombi, ama ni kusifu, watu wanamsifu Mungu wao, hivi umewahi kujua kwamba hicho unachokifanya huwa kinaleta ushirika wa moja kwa moja na huyo unayemfanyia ibada? Karibu tuanze pamoja. Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema namna hii. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3. Biblia inasema namna hii: lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tukalitazama na mikono yetu kulipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Anasema hilo lilikuwepo tangu mwanzo, lakini pia tukaliona kwa macho yetu. Lakini anasema hilo tukalipapasa kwa mikono yetu. Maana yake anataka kuzungumza nini? Yesu Kristo. Anasema huyu alikuwepo tangu mwanzo, lakini alikuja na tukamuona kwa macho. Na huyu akaleta, wale waliotangulia wakina Petro wakampapasa kwa macho, wakina Yohana wanashuhudia wakasema tukamshika kwa mikono yetu. Tuligundua kwamba huyu ndiye alikuwa neno ambalo hilo neno lilikuwa limebeba uzima. Leo tuna watu wanakwenda kwenye ibada, wana magonjwa, wana kansa, wengine wana HIV, wengine wana sukari, wengine wana asma, wana magonjwa makubwa yamekaa kwenye miili yao, wanatafuta suluhisho hawajui. Lakini pia wengine wana magonjwa ya akili pia, akili zao hazijakaa vizuri, na mwisho wa siku hawajui kwamba walipokwenda kufanya ibada walifanya ushirika wa moja kwa moja na yule walikuwa wanamfanyia ibada. Na hii inapelekea kwamba maisha yako sasa ama yapate suluhisho kwa huyo unayemfanyia ibada. Sasa tunapata swali, kwa nini tumefanya ibada halafu hatujapata suluhisho? Tulia, takwambia. Anaendelea anasema, mstari wa pili, na uzima huo ukadhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuhubiri na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Anasema huo uzima ulikuwaga kwa Baba, ulikuwaga kwa Mungu mwenyewe, naye Mungu akauachilia huo uzima ukaja kupitia Yesu Kristo, na Yesu Kristo sasa ameuachilia, sasa tunao. Wow! Wewe umelala kitandani alafu unakaa unafikiria, una bili kubwa ziko hospitalini, sasa unakaa unafikiria itakuwa kuwaje. Naomba nikwambie, Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kukusaidia na uzima wake. Sasa leo mimi ninayezungumza hapa ni mtu nilikuwa na sukari, na leo sukari haipo tena. Unajua nilifanya fanyaje? Tulia, nitakwambia. Mimi nilikuwa na pressure, sikuwahi kuombewa na mtu yoyote. Nilifanya fanyaje? Tulia, nitakwambia. Lakini pia niliwahi kuona watu wengi wanakuja mbele yangu wana matatizo makubwa. Unajua nini kilichotokea? Nitakwambia. Anasema ule uzima ulidhihirika kwetu, na huo uzima ulikuwa kwa Baba, na sasa umeondoka kwa Baba, umekuja kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo naye pia ameuachilia, sasa umekuja kwetu. Tunao, na kama tunao, naomba nikuhakikishie, hakika sio jambo la kujiuliza. Hapa sio kesho wala sio baadaye. Umenisikia tena nikizungumza kwenye vipindi vilivyopita kwamba mtu wa kansa, mtu mwenye ugonjwa wa aina yote, hakuna kupona kesho. Tuna ushirika na Baba. Kama tuna ushirika na Mungu, ni tunamwabudu ili nini? Tunamwabudu ili kwamba kile alichonacho yeye kiweze kuja kwetu. Kama ikiwa sivyo, hatuna sababu ya kwenda kumwabudu. Tunamwabudu nini tena? Tunamwabudu atusaidie nini? Kama hawezi kushughulika na maisha yetu. Ndio maana Biblia inasema akatuletea uzima. Anasema huu uzima alikuwaga naye, alikuwaga nao yeye peke yake, lakini sasa hauko kwake tena. Sasa umekuja, ni mali yetu. Ni mali yetu. Shetani alifikiri kwamba anaweza kutushinda. Hapana. Nazungumza ushirika, kumfanyia Mungu ibada. Tunapomfanyia ibada ni nini kinachotokea? Biblia inasema ule mstari wa 3, naendelea pale. Anasema hilo tuliloliona na kulisikia na kuwahubiri na kulihubiri na ninyi na kuwahubiri ninyi, ili nanyi pia mpate ushirika, mpate kuwa washirika au mpate ushirika wa kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana, yaani Yesu Kristo. Huu ni ushirika. Naomba nikwambie, Mungu sio maskini. Nimesikia watumishi wengi sana wanazungumza, anasema injili inahubiriwa sana, injili ni mafanikio tu yanazungumzwa, ni mafanikio tu yanazungumzwa. Una habari? Aliyeleta wazo la kwanza watu kufanikiwa ni Mungu. Nenda kasome kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 Mstari ule wa 18 anasema, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanya agano lake kuwa imara. Kama agano la Mungu, kama leo sisi tumekuwa maskini, maana yake agano la Mungu limevunjika. Na kama agano limevunjika, maana yake nguvu imeondoka. Leo tumekuwa tukifikiri kwamba watu wakiwa na matajiri maana yake ni Freemason, Freemason, Freemason. Naomba nikwambie, tuko ndani ya Kristo Yesu na Kristo amebadilisha maisha kabisa. Amebadilisha maisha. Nina washirika zaidi ya 1,200 na 300, sasa wanakwenda na 400. Tunakimbiza kweli kweli, lakini sina mshirika maskini hata mmoja. Naomba nikuhakikishie, umaskini sio type ya Mungu, sio level ya Mungu. Umaskini ni wa shetani. Ndio maana Mungu akaitwa mmiliki wa kila kitu. Ama umesahau? Yeye ndio ameumba mbingu na nchi. Yeye ndio ameweka kila kitu kilichopo, madini, fedha, vyakula, kila kitu akatuumba na sisi. Yeye ndio ameviweka, vya kwake, vya kwetu. Na usisahau, huyo Mungu ni baba yangu ambaye leo ninazungumza habari zake hapa, kwamba ndani yake kulikuwa na uzima, na huo uzima akauachilia ndani ya Kristo, na Kristo naye ameuachilia ndani yetu. Una habari, tunapomfanyia Mungu ibada, maana yake ni kwamba tunafanya ushirika na yeye, na ushirika wetu ni ndani ya vitu vitatu. Lazima tumsifu, lazima tumwabudu. Nini maana ya kuabudu? Maana ya kuabudu maana yake ni kuelekeza ufahamu wetu wote kwa huyu. Kama tunakuwa tumeelekeza ufahamu wetu wote kwa huyu, maana yake ni kwamba hatuna mwingine tunayemtegemea isipokuwa ni yeye. Kama tunamtegemea ni yeye, kitu gani kinatokea? Anasema tunapokuwa tumemwelekezea fahamu zetu yeye, maana yake ni kwamba hatuna mwingine tunayemtegemea isipokuwa ni yeye. Na kama ni yeye, maana yake tukiwa tunamwabudu, tunamsifu, maana yake tunamhudumia Mungu. Sasa umewahi kujiuliza kwamba unapoenda kwenye ibada unaanza kuimba haleluya, namwambia Yesu asante. Unapofanya kitendo kile ama unaposikiliza neno kama unavyosikiliza namna hii, maana yake ni kwamba umetoa muda wako kwa ibada. Hiyo ni ibada unafanya, na maana yake ni kwamba unamhudumia Mungu. Sasa wakati kwenye ibada, unapokuwa kwenye ibada, kuna wakati ambapo wewe unamhudumia Mungu na kuna wakati ambapo Mungu anakuhudumia wewe. Sasa umewahi kujua kwamba Mungu anakuhudumia? Au umewahi kujua kwamba wewe unatakiwa kumhudumia Mungu? Ngoja nikwambie, unapomsifu, unapomtukuza, unapomwambia wastahili wewe peke yako, hakuna Mungu kama wewe, wewe ni baba yangu, nakupenda, hakuna aliyenifanyia mambo mengi, ulinivusha kwenye lile, ulinivusha kwenye lile, ulinivusha kwenye lile, hakika wewe ni baba halisi, nakupenda, I love you, mwa, mwa. Unampiga na busu, unamwambia wewe ni baba yangu, nakupenda. Unapofanya kitu cha namna ile, unamhudumia Mungu. Ngoja nikukumbushe, Yesu akasema siku moja, akasema, Baba, nimekutukuza duniani, sasa ni saa yako kunitukuza mimi. Alifanyaje? Alikuwa anamwambia Baba, wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu. Unaona, anaenda kwenye maombi pale mlimani, anageuka sura, alafu anakuwa kama nani, sura yake inakuwa kama inawaka kama theluji, mavazi yake yanawaka. Nini alichokuwa anakwenda kumsifu baba yake, anakwenda kumshukuru baba yake, ambia kama sio wewe nisingefika hapa nilipofika. Kwa kufanya vile alikuwa anamfanyia Mungu ibada. Sasa unapomfanyia Mungu ibada, huyo unayemfanyia ibada ujue mnakwenda zamu kwa zamu, kwa kuna saa ya yeye kukuhudumia. Sasa unaposikiliza neno wakati preachers ana preach au mchungaji, mwinjilisti au profeti kama mimi hapa, wakati anapohubiri namna ile, maana yake sasa ni saa ya ni Mungu anakuhudumia wewe sasa.
Sasa unasema ananihudumia kinamna gani? Anapokuhudumia, maana yake lile neno linaposema, amesema hapo kwamba hilo neno limebeba uzima. Kwa hiyo hilo neno wakati linapotamkwa, maana yake ujue limekuja ndani yako na limebeba vitu zaidi ya vitatu. Moja, lina uzima ndani yake. Mbili, lina amani ndani yake. Tatu, lina ushindi ndani yake. Nne, lina baraka ndani yake. Sasa uzima uko kule ndani yako. Kama vinakuwa vitu vinne vimetokea, maana yake nini? Kwamba ujue sasa na wewe unahitaji kuonyesha kwamba umelipokea neno. Kitu gani kinatokea? Kumbuka ni ibada, na ibada ni furaha, na ibada ni kumwelekezea huyo unayemwabudu mawazo yako yote. Na ndio maana tunakwenda kutoa sadaka. Unapotoa sadaka, maana yake unamwambia hakika nimekubali kile ulichonifanyia. Nimekubali. Wow, mtumishi anakufundisha, anaachilia, maana yake roho yako inahudumiwa saa hiyo. Na roho yako inapohudumiwa saa hiyo, lazima na wewe pia upokee lile neno. Aidha unaweza ukanyanyua mkono, au unaweza ukashangilia, au unaweza ukasimama ukashangilia. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unamhudumia Mungu, anakuhudumia, lazima na wewe upokee. Sasa watu wengi wamekuwa wakienda kwenye ibada, anakaa tu, anahuzunika, anawaza matatizo ya nyumbani kwake, anawaza kwenye kazi yake, anawaza kwenye familia yake. Pale umeenda kwa ajili ya kuhudumiwa. Mpendwa msikilizaji, naomba nikuhakikishie, wakati unapoingia kwenye ibada, ibada hiyo sio tu wewe unamwabudu Mungu tu, na yeye pia ana nafasi ya kukuhudumia. Sasa kwa nini watu wanaingia kwenye ibada wakiwa na magonjwa, alafu anatoka anarudi nyumbani kwake na magonjwa yako pale pale? Maana yake hakuruhusu Mungu kumhudumia, hakuruhusu. Na kama Mungu alimhudumia, basi hakupokea. Naomba nikwambie, wakati neno lilipokuwa linazungumzwa ndio uponyaji wako ulikuwa unatokea. Wakati neno lilikuwa linazungumza ndio ustawi wako ulikuwa unatokea. Wakati neno lilipokuwa linazungumzwa ndio amani yako ilikuwa inatokea. Kwa hiyo ulipaswa kuipokea. Usipende kukaa kwenye ibada unashangaa tu. Lipokee neno. Wakati nilipokuwa na sukari, niko nageuzwa kitandani, nimelala kitandani, nageuzwa kitandani, nikapata kufikiri kidogo kwamba mimi nateseka hapa, ni mtumishi hapa, ninahubiri sana, lakini miaka mingi nimekuwa nikifanya hivyo, naponya wagonjwa, lakini mbona nimepatikana na hii? Akaniambia kitu kimoja, umeshindwa kuamini kile nilichokifanya pale msalabani. Nikasema mimi nimeshindwa kuamini, mbona neno nalo hapa? Akasema neno nalo, lakini umeshindwa kulifanya kuwa la kwako. Kwa nilikuwa kitandani, nageuzwa kitandani, nikakumbuka kumbe pale nilipokuwa nimelala Mungu yuko pamoja na mimi. Na wewe unanisikia sasa hivi hapa, naomba nikuhakikishie Mungu yuko pamoja na wewe. Na kama Mungu yuko pamoja na wewe, maana yake ni kwamba yuko tayari kukuhudumia. Sasa kama yuko tayari kukuhudumia, lazima ulipokee neno, lifanye kuwa la kwako. Anza kuona kwamba hali ulionayo sio ya kwako. Nikiwa pale kitandani nikasema hapana, enough is enough, haiwezekani tena mimi kuendelea kwenye hali hii. Nikasema hapana, sasa hii kitu naachana nayo sasa hivi hapa. Nikatamka tu nikiwa pale kitandani, nikasema sukari, mimi sijao kiwanda cha kuzalisha sukari hapa, kiwango alichoweka Mungu kimetosha. Kwa nini nilikuwa nazungumza hivyo? Nilikuwa najua kwamba ndani yangu kuna neno la Mungu na hilo neno lina uzima ndani yake. Kwa nikasema kiwango alichoweka Mungu kimetosha, sukari rudi mahali pako, mimi ni mzima. Baada ya kuzungumza vile, nilikuwa nageuzwa kitandani, nikaamka, nikakaa, nikashusha miguu yangu chini, nikavaa ndala zangu, nikatoka nje, nikaenda nje, nikawa napunga hewa nje. Mke wangu ananiona niko nje. Nikamwambia mke wangu nitengenezee vyakula ambavyo nilikuwa nimeambiwa saa nyingine nisivitumie. Nikamwambia nipe ni vile hapa. Naomba nikwambie, ilikuwa 2004.
Tangu siku ile mpaka na leo hii mimi niko mzima. Kwa nini? Mungu yuko kwa ajili ya kutusaidia. Mungu yuko kwa ajili ya kutuhudumia. Sasa kuna kitu nataka nizungumze hapa. Ushirika wetu ni pamoja na Baba. Kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Kumbuka, tunapokwenda kufanya ibada tunafanya ushirika. Na kama tunafanya ushirika, maana yake hana kitu chake tena. Sasa hicho kitu chake kitakuwa cha kwangu na kile cha kwangu kitakuwa cha kwake. Na ndio maana Kristo alikuja akabeba udhaifu wetu, akachukua umaskini wetu, akatupatia uzima, akatupatia baraka, akaondoa huzuni zetu, akatupatia amani. Kwa hiyo ushirika maana yake kwamba hakuna mtu mwenye cha kwake tena, ila sasa cha kwake ni cha kwangu na cha kwangu ni cha kwake. Tuko pamoja, twende kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 9, anasema Mungu ni mwaminifu, yeye ambaye Mungu ni mwaminifu ambaye awaita na yeye muingie katika awaita na yeye. Mungu ni mwaminifu ambaye awaita na yeye. Na yeye maana yake nini? Maana yake sisi Mungu alituita pamoja na Kristo. Pamoja na Kristo. Na ndio maana Biblia inasema Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Kwa hiyo kama ni mzaliwa wa kwanza, maana yake Mungu alituita pamoja naye ili tuingie kwenye urithi pamoja naye. Sasa anasema alituita, anasema Mungu, narudia tena mstari wa 9. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo tumeitwa tuingie katika ushirika. Ushirika upi? Ule ambao nimesema hakuna cha kwake na wala hakuna cha kwangu tena. Sasa tunakuwa kitu kimoja. Na ndio maana ili kudhihirisha hicho, Mungu ikabidi ahamishe makao. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 23 anasema, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Yesu Kristo ndiye anaongea hayo. Anasema nasi tutakuja kwake mtu huyo, tutafanya makao kwake. Hivi umewahi kufikiri kwamba unaye Mungu anaishi ndani yako, unaye Yesu Kristo yuko ndani yako, alafu unateswa na homa, alafu unateswa na mapepo, alafu eti wachawi wanakuja wanapita kwenye anga zako? We, hujajielewa vizuri, hujajielewa vizuri. Ila huu ni utawala, ni serikali ya Mungu. Kama ni serikali ya Mungu hii, sasa serikali hii haiwezi kuja kuingiliwa hovyo hovyo. Haiwezi kuja kuingiliwa hovyo hovyo. My friend, mimi siko peke yangu. Siko peke yangu. Tuko hao. Tuko watatu. Oh, ulikuwa hujaelewa. Tuko watatu, niko mimi, yuko Mungu, yuko Yesu Kristo. Tuko hao, tuko watatu. Na wote wamekaa ndani yangu. Sasa anasema ametaka mimi niingie kwenye ushirika wake. Ili nini? Ili sasa kile ambacho kilichokuwa kwake, uzima ulikuwa ndani yake, sasa ukae na kwangu. Baraka ilikuwa inafanya kazi ndani yake, sasa ikae na kwangu. Amani ilikuwa ni iko ndani yake, ikae na kwangu. Ushindi ulikuwa ndani yake, sasa ukae na kwangu. Kumbuka, nimesema tena, unapofanya ibada, maana yake ibada ni kumwelekezea ufahamu wako huyo ambaye wewe umemwaminia. Ndio maana yake yeye ndiye aliyebeba mustakabali wa maisha yako. Kama ndio amebeba mustakabali wa maisha yangu, ndio maana Biblia inasema mtwike yeye fadhaa zako zote na yeye atafanya. Wala usitegemee. Daudi anaongea kule, anasema wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Ngoja nikwambie. Sasa yale yalikuwa yananishinda mimi, sasa nimechanganya na uwezo wa Mungu. Akili ya Mungu iko hapa, haiwezi kushindwa tena. Sasa wale walikuwa wananidharau mimi, wananiona kwamba mimi sio kitu. Sasa naomba niwaambie kwamba sio mimi tena, ila ni mimi pamoja na Yesu Kristo, pamoja na Mungu. Hawakuwahi kushindwa milele, wala hawatakaa washindwe milele. Oh, ngoja nikwambie, sitakaa nishindwe milele. Mimi niko hapa nawakilisha ufalme wa Mungu, na mimi ni mleta mageuzi, naleta mageuzi ya ufalme hapa, na kuja kuleta mageuzi juu ya serikali zote za adui shetani, na sasa naleta serikali ya Mungu hapa. Umenielewa? Ngoja nikwambie. Nimeitwa niingie katika ushirika, na kama nimeingia katika ushirika, maana yake ni kwamba ushirika huu sasa uko kwa ajili ya kunisaidia mimi. Karibu tujifunze pamoja. Naomba nikwambie sasa, hakuna kitu ambacho kitakuwa kinashindikana katika maisha yako tena. Kila kitu sasa kinawezekana. Asikwambie mtu yeyote bwana, inawezekana. Na kama unafikiri natania, anza kufikiri jambo lolote, anza kufikiri kwenye kazi unayofanya, anza kufikiri kwenye biashara unazofanya, anza kuona kwamba mimi ni zaidi ya kila mtu kwenye eneo hili, mimi ni zaidi, naweza kuwa ndani ya Tanzania hii nikawa mtu mkubwa. Na kumbuka, ushirika uko, hauko peke yako, uko pamoja na Mungu. Uko pamoja na Mungu. Kumbuka alichosema kwenye Yohana 14 mstari 23, anasema nasi tutahamisha makao, tutakuja tutakaa ndani yake mtu huyo. Na sasa wako ndani yangu. Wako ndani yangu. Kama yuko wako ndani yangu, sasa hakuna cha mchawi, hakuna cha mtu, watu wa maneno maneno, watu ambao wanafikiri wanaweza kwa fitini fitini. Sikiliza, niko mikononi mwa Mungu. Hakuna mtu anaweza kuniondoa kwenye ramani ya mikono ya Mungu. Hakuna. Na wewe ni mtu ambaye unaweza kuamini kila ambacho naongea hapa, ambacho neno la Mungu limeongea na ambacho kinatosha kuleta mageuzi kwenye maisha yako, kwenye elimu ulionayo. Wewe ndugu zako wote wamefikia pale walipofikia, hawakuweza kuendelea, lakini wewe huwezi kufikia pale. Hamna mizimu, hakuna cha laana, hakuna chochote kinachoweza kutuzuia. Kwa nini? Niko na Mungu. Niko na Mungu, hatuzuiliki. Hatuzuiliki. Umewahi kufikiri wewe ni mfanyakazi, unafanya kazi kwenye aidha kwenye makampuni au unafanya kazi serikalini na nini, na wako watu wamekuwa wakikuzuia hata kupanda cheo chenyewe. Umekuwa unabonyezwa, watu wanataka upande cheo, lakini watu wamefikiri kwamba labda eti wewe uruhusiki. Sikiliza, hakuna namna ya kukuzuia. Yuko Mungu ambaye hawezi kuzuiliwa. Yeye ni yote na ndani ya yote na katika yote. Kama ni hivyo, sikiliza, ngoja nikwambie. Ngoja tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapa. Nini kilichotokea wakati walipokuwa wakifanya ibada? Wakati walipokuwa wakifanya ibada, Mungu alitokea kwenye ibada, akaanza kusema, nataka huyu, nataka huyu nipige naye kazi. Na wewe, najua Mungu anataka apige kazi na wewe. Anataka apitie wewe, ajidhihirishe ajionyeshe kwenye dunia kwamba yeye ni Mungu awezaye. Wako watu wamekutabiria ufiki mbali, wako watu wamekutamkia maneno kwamba huwezi kufanya chochote. Wewe, naomba nikwambie, hapo ulipokaa sema mimi ni mashine nyingine. Rudia tena nikusikie. Wewe ni mashine nyingine. Na kama ukifikiri unatania, sema tena mimi ni msumari wa moto. Rudia tena kwa sauti. Wewe ni msumari wa moto. Kama mtu anafikiri kwamba ni mchezo, aamue kuweka hapo mguu basi aone kitu kitatokea. Anasema hivi kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Ngoja nisome hapo uone. Matendo ya Mitume sura ya 13. Mtoto wa Mungu, Hakuna swala la kushindwa, hakuna swala la kukwama. Watu wanafikiri kwamba kwenye maisha ya watu walioamini kwamba eti ni maisha ambayo ni duni, maisha ambayo hayana mwelekeo. Asikwambie mtu, huku hakunaga kushindwa, huku hakunaga kukwama, huku ni ushindi kwenye kila eneo. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 anasema namna hii: na huko Antiokia katika kanisa, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Mstari wa 4. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, kupelekwa na Roho Mtakatifu. Kwa huende mwenyewe tena kwenye biashara yako, huende mwenyewe tena kwenye kazi yako, huende mwenyewe tena kwenye nyumba yako, huko mwenyewe tena. Musa aliwahi kuzungumza siku moja, wakati ameona mambo hayakwenda sawa sawa, akasema, uso wako usipokwenda pamoja na mimi, usinichukue hapa. Wewe usipoenda pamoja na mimi. Sasa huwezi uso wa mtu hauwezi kwenda na wewe pasipo yeye kuwepo hapo. Kumbuka alikuwa anamaanisha kwamba Mungu, usipokwenda pamoja na mimi, usiniondoe hapa. Itakuwaje tofauti kati yangu na watu wengine? Itakuwaje tofauti? Kwa nini watu wanaoamini maisha yao yamekuwa hovyo? Kwa nini maisha yao yamekuwa duni? Naomba nikuambie, badilisha kwenye fikra zako. Anza kujiona. Kumbuka nilikwambia pale mwanzoni, aliyeleta wazo la kwanza watu kuwa matajiri ni Mungu. Na anasema ni ili afanye agano lake kuwa imara. Agano la Mungu ni imara kwako kweli? Mmesikia Roho anasema hapa, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kuna kazi ambayo Mungu amekuitia. Anataka ajionyeshe kwenye kazi hiyo kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wametengwa. Kuna watu ambao wametengwa, wengine ni wafanyabiashara, wengine wametengwa, wao ni watafiti, wengine wametengwa kwenye sekta mbalimbali. Lakini ujue kwenye sekta hiyo ukiwa pamoja na Mungu, Mungu amekusudia kukufanya wewe kwamba uende kiwango ambacho ni cha juu, akutambulishe kulingana na hicho ambacho wewe unachokifanya. Sasa unapomfanyia Mungu ibada, maana yake ni kwamba Mungu anakuja pale. Lakini anapokuja pale yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anashughulika na ishu zote zinazokuhusu. Sasa haiwezekani. Na hapa tunahitaji kusema ni marufuku kuanzia leo hii. Mtu yeyote anakwenda kwenye ibada alafu atoke kwenye ibada anarudi nyumbani kwake na changamoto zile zile. Haiwezekani. Tukienda, kumbuka tumekwenda kufanya ushirika na yeye, na kama tumekwenda kufanya ushirika na yeye lazima tuhakikishe kwamba tuna tena ushirika wetu sio mdogo, kwa sababu ushirika wetu ni mkubwa. Tunamsifu kwa midomo yetu, lakini pia tunatoa na akili zetu, tunafanya ushirika na yeye kumsikiliza, alafu tunatoa na sadaka. Maana yake tunasema ni wewe tu tumekuamini. Sasa kama ni hivyo, maana yake ni lazima tukubali kupokea amani yake, kupokea uzima wake, kupokea ushindi wake, kupokea ili tukiondoka pale, tukienda sasa, uweza wake uanze kufanya kazi kutokea ndani yetu. Wewe unakaa kwenye ofisi yako, Unajiona kwamba mimi pale, mimi hamna hata mtu yote ananifahamu, sijui nani anifanyie connection, ni kazi fulani nataka kupata kazi mahali fulani, unaanza kuwaza nani anifanyie connection. Sikiliza, yuko Yesu ambaye yuko ndani yako, anatosha kukufanyia connection. Yuko Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi, yuko ndani yako, anatosha kukufanyia connection. Umewahi kumwambia kwamba naomba unitambulishe kwenye ofisi fulani ambayo nataka niingie? Umewahi kumwambia kwamba nataka unitambulishe kwenye jamii? Umewahi kumwambia nataka unitambulishe kwenye kampuni ninayofanyia kazi, waone thamani nilionayo? Naomba nikwambie, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Huyu mtu alikuwa mtu wa kawaida kabisa, kijana wa kawaida kabisa, ila alijua kitu kimoja, kwamba yeye na Mungu wana ushirika. Wana ushirika. Na baraka iliyokuwa ndani ya Mungu ilikuwa kwake. Alijua hiyo. Lakini alijua pia kwamba hawezi kushindwa na kitu chochote. Hata mabaya yalipomjia yaligeukia mbele yake, yakawa mazuri. Nafikiri wakati umefika wale wote ambao walikuwa maadui zetu sasa walikuwa adui yako, wamekusema vibaya, wengine wamekufukuza kazi, wanasema hufai kuwepo kwenye kazi, hatukutaki. Naomba nikwambie, hawakukufukuza kazi wewe, wamekufukuza kazi wewe pamoja na Yesu pamoja na Baba. Mko watatu mmefukuzwa kazi. Sasa swali linakuja, hivi watu watatu kweli wote mmefukuzwa? Wakati fulani nikafikiria, nikawa namuuliza Mungu swali, nikamwambia Mungu, uliwezaje kuuzwa? Uliwezaje kukubali kuuzwa ukiwa ndani ya Yusufu? Akaniambia, mwanangu tulia, ilikuwa muda wangu wa kufanya vitu bado. Kwa hiyo nikakubali tuuzike tuende Misri, alafu nikamuonyeshe Misri kwamba mimi ni Mungu ambaye naweza kufanya mambo. Mpaka Misri akasema, akamwambia Yusufu, nimejua kupitia wewe mimi nimebarikiwa. Wewe unajiona wakati wote kwamba mimi sipendwi, wachumba, kila mchumba anayenifuata wote wananikataa. Wewe anza kuzungumza, kila mtu akiniona, kila mtu akisikia habari zangu, wote wananitafuta. Anza kuzungumza hivyo, anza kujiona kwenye kazi unayofanya kwamba watu wote wako chini yako. Yusufu alijiona kwamba yuko juu alipokuwa yuko Misri. Sikiliza, wakati nilipookoka nilizungumza maneno haya. Na mnakumbuka niliwaambia marafiki zangu, nikamwambia mimi sitakuwa preachers wa kawaida, sitakuwa mhubiri wa kawaida, mimi nitakuwa mhubiri wa kimataifa. Wakanicheka sana, wakaona kama nimezungumza kitu ambacho hakipo. Wakaniangalia hali yangu ya kiuchumi na mavazi niliyokuwa nimevaa, wakaona ni mimi ni sina chochote. Kweli nje nilikuwa hamna kitu chochote, lakini ndani nilikuwa na kitu. Leo Afrika nimepita nchi kadhaa, lakini leo ninahudumia watu Afrika na nje ya Afrika, Ulaya. Kwa nini? Wote wanazungumza prophet, prophet, Prophet Masaki. Kwa nini? Mimi sio mtu wa kawaida. Anza kuzungumza, hata kama uko chumbani kwako, anza kusema mimi sio mtu wa kawaida. Ikiwa hamna mtu yote anakupa support, nenda kwenye kioo chako, jiangalie pale kwenye kioo chako, anza kuzungumza ukiwa kwenye kioo chako. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Sema wewe ninayekuona hapo, wewe sio mtu wa kawaida. Na kuambia tena, wewe sio mtu wa kawaida. Anza kujizungumzia mwenyewe. Yale unayoyasema ndiyo yatakayokuwa ya kwako. Kumbuka, nazungumza kumfanyia Bwana ibada. Ukimfanyia Bwana ibada, Bwana anakuja kwenye ibada. Amesema hapa, Bwana akaja kwenye ibada akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaagiza, kwa kazi maalum ambayo nataka wakaifanye, kwa kazi ambayo wanaenda kwenda kuifanya. Kumbuka, kwenye kazi unayofanya yoyote, ama ni serikali, wewe ni dokta au wewe ni muuguzi, ama wewe ni mbunge, ama wewe ni waziri, ama wewe ni mkuu wa mkoa, ama ni mkuu wa majeshi, ama ni kwenye sekta yoyote, ama ni balozi wa nyumba kumi, ama unafanya kazi kwenye kampuni yoyote, ama umejiajiri mwenyewe, wewe sio mtu wa kawaida. Mungu amewekeza kwako. Mungu anataka kupitia wewe aweze kujionyesha kwamba ni mtu mwenye nguvu. Watu wengi siku za leo wamekuwa wanategemea waganga.
Wanategemea waganga kwamba waganga ndio walete majibu kwenye maisha yao. Sikiliza, tunaye Mungu. Tunaye Mungu, na Mungu ndiye yote katika yote katika maisha yetu. Naomba nikwambie kitu kimoja hapo. Mungu anajidhihirisha ili kwenye afya yako ili furaha yake iweze kukaa ndani yako. Mungu anajidhihirisha kwenye uchumi wako ili furaha yake iweze kukaa ndani yako. Mungu anajidhihirisha wewe kupata kazi, wewe kupata mahitaji yako ili kwamba furaha yake iweze kukaa ndani yako. Kwa hiyo furaha ya Mungu ni kuhakikisha kwamba wewe unapata kila kitu, wewe unakuwa kamilifu kwenye kila kitu. Hakuna sababu ya kuanza kuhuzunika, hakuna sababu ya kukata tamaa. Naomba nizungumze. Nina washirika wengi walikuja maskini kabisa kabisa, lakini kwa kupitia neno la Mungu leo wanacheka, wana raha tupu, wana raha tupu. Mimi mwenyewe ninamshukuru Mungu, nasikia kumuinua Mungu sana napoangalia maisha yao, naposikia shuhuda kutoka kwao kwamba hakika maisha yao yamebadilika, wameona Mungu akiwafanyia, wameona Mungu akiwafanyia. Sio kwamba alikuwa anatokea mbinguni kuja kuwafanyia hapa. Amekaa ndani yao. Kama hujampa Yesu Kristo maisha yako, nakupa pole. Huyu ni baba aliyejaa upendo sana. Huyu ni baba ambaye anatuthamini sana. Rafiki, mimi maisha yangu ilikuwa hamnaga kitu, lakini huyu Mungu amebadilisha. Amebadilisha. Wakati mwingine nimekuwa nawaambia washirika wangu, naambia watu wa Mungu, Waislamu, Wakristo, wapagani, naambia jamani, hakuna sababu ya kuishi maisha ya kuteseka. Kwa nini uteseke? Mungu yu hai. Yesu Kristo amekuja ni fidia ya maisha yetu. Ngoja nisome Waebrania, neno la Bwana kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 13 mstari wa 15. Waebrania 13 mstari wa 15. Anasema namna hii: basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Tunda la midomo, midomo inayosema jina lake, inayosema uweza wake, inayosema vile anavyotenda. Tumpe Mungu sifa. Tumekuwa tukizungumza mambo, watu wamekuwa wakizungumza waganga, wamekuwa wakizungumza miungu yao, wamekuwa wakizungumza. Kumbuka, unapozungumza hicho, maana yake unajifanya kuwa connected na hicho. Yesu huyu alikuwa anazungumza, anasema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Mwisho wa siku aliishia kuwa nani? Aliishia kuwa mwana wa Mungu. Ijapo kwamba alizaliwa na Mariamu, lakini aliishia kuwa mwana wa Mungu. Waswahili wanasema kinywa kinaumba. Biblia inasema na tumpe Mungu sifa ya midomo yetu inayolitamka jina lake, inayoliungama, inayolizungumza jina lake, inayozungumza uweza wake. Wewe unazungumza nini? Inakuwaje wakati ukiwa uko kwenye kanisani ukiwa unaimba, wewe unashangilia sana. Unatoka pale una furaha kweli. Ukifika ukikutana na matatizo unanyong'onyea, unasinyaa. Kwa nini unasinyaa? Ndio wakati sahihi wa wewe kuanza kuliungama, kulizungumza jina la Mungu. Sema Mungu yule yule aliyekuwa anaweza, nimesikia shuhuda kwa watu wengine, ndio Mungu anayefanya kwenye maisha yangu. Anza kuzungumza hiyo. Anza kuzungumza hiyo. Ngoja tusome kwenye Zaburi. Zaburi anasemaje? Zaburi anasemaje? Ngoja tuangalie kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 10. Zaburi 56 mstari wa 10 anasema, kumbuka ninazungumza habari ya kumfanyia Bwana ibada. Kumfanyia Bwana ibada. Ibada ni jambo ambalo linakuwa liko ndani ya moyo wa mtu, na mtu analiheshimu hilo jambo, ameelekeza mawazo yake kwenye jambo hilo. Na ikiwa Unafanya ibada, maana yake tumesema unapomfanyia Mungu ibada, maana yake unamhudumia Mungu, na kama unamhudumia Mungu, maana yake ujue kwamba kuna saa ya yeye kukuhudumia. Na hakuhudumii wakati haupo pale, anakuhudumia ukiwa uko pale pale. Ukiondoka pale, unaondoka ukiwa na mahitaji yako yote umepokea. Sasa ndio inakuja furaha ya Mungu ni nguvu zetu. Zaburi ya 56 mstari wa 10 anasema namna hii: kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Lipi? Lile alilosema kwamba wewe umebarikiwa, lile alilosema kwamba wewe una uzima, lile alilosema kwamba wewe umefanikiwa, lile alilosema kwamba wewe umekuwa juu zaidi ya wote, kwamba huruhusu huzuni kuingia ndani yako kwa sababu ya watu wanachokisema. Kumbuka, hatuishi vile watu wanavyozungumza, wala hatuishi vile mazingira yalivyo, ila tunaishi vile ambavyo Mungu amezungumza. Hai, hichi ndicho ambacho tunachopaswa kukifanya. Anasema namna hii: kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake, kwa msaada wa Bwana nitalisifu neno lake. Nitalisifu neno lake. Kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu ndilo neno lilobeba mustakabali wa maisha yetu. Kumbuka, Mungu haji hapa akazungumza kwa sauti utaisikia huko mbinguni. Utaisikia sauti kutoka kwa watumishi wake. Ukiamini ukasema naam, hii ni sauti ya Mungu nimeisikia, na sasa hii sauti ni sauti ya uponyaji kwangu, umeshinda kutokea hapo. Haleluya, haleluya. Naomba nisome tena mstari mwingine mmoja kutoka kwenye Zaburi ile 56 mstari wa 4. Ngoja nisome tena kwenye mstari wa 4. Anasema, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu, sintaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini? Mwenye mwili atanitenda nini? Maana yake ni kwamba Mungu amekusudia kwamba wewe uwe giant, uwe jitu la imani, usitishwe na vile watu wanaongea. Nimeona mtu mmoja amerudi nyumbani anasema, oh, mimi wamesema wananifukuza kazi. Na sikiliza, huendi kufanya kazi kwa sababu ya kauli yao, unafanya kazi kwa sababu ni kauli ya Mungu. Kauli ya Mungu. Na kama ni kauli ya Mungu, maana yake ni kwamba hatuishi vile watu wanaongea, tunaishi vile ambavyo Mungu ameongea. Na kama ni vile Mungu anaongea, kwa hiyo tunaishi kauli yetu, au aliye na mustakabali wetu ni Mungu. Watu hawatupi kazi kwa sababu wanataka kutupa kazi, wanatupa kazi kwa sababu sisi tunataka watupe kazi. Kumbuka, kama wewe hutaki kupewa kazi, hakuna mtu atakaye kupatia kazi. Kwa mwenye maamuzi kwamba mwenye maamuzi ni wewe peke yako. Ni nani ambaye ana maamuzi zaidi ya mwingine? Ni wewe peke yako. Kumbuka, kila kitu kinakusubiri wewe, kwamba wewe ndio unaleta majibu juu ya kile unachotakiwa kukwako. Naomba nirudie tena. Kwenye kitabu cha Waebrania amezungumza, na kitabu cha Zaburi amezungumza. Amesema walikuwa pamoja, walimsifu Mungu wao, walisifu neno la Mungu, walizungumza ile kauli ambayo Mungu alizungumza. Ukizungumza kauli ambayo sio kauli ya Mungu, ujue unapotea. Na hapa ndipo mahali penye mtego mkubwa. Kuna watu wengi sasa hivi, wewe unaishi hapa, huendi kanisani, humwabudu Mungu, halafu unatarajia maisha yako yakae vizuri. Sikiliza mpendwa, maisha yako yanamtegemea Mungu. Hakuna mtu ambaye ameumbwa kujitegemea mwenyewe. Kila mtu ameumbwa kutegemea, na sisi tumeumbwa kwa kumtegemea Mungu na wala sio vinginevyo. Kwa nakushauri, hakikisha kwamba unamcha Mungu, unamwabudu Mungu, unamtukuza Mungu kwa neno lake ambalo amelizungumza. Hakikisha wakati wote hilo neno linakuwa kinywani mwako, unalizungumza wakati wote. Watu wengine wote wanaweza wakazungumza hicho wanachokisema, Lakini hiyo sio kauli ya Mungu, hiyo ni kauli yao. Unaweza ukawa umeenda umepimwa ukagunduliwa kwamba una ugonjwa fulani au una tatizo fulani. Kumbuka hiyo ni mashine zimeangalia. Iko mashine moja ya Mungu ambayo hiyo ikipima ina uwezo wa kuondoa, ina uwezo wa kuleta uhakika zaidi. Hizo zingine zinaweza zikachemsha. Mungu ndiye bingwa wa mabingwa. Chini ya jua hakuna mtu ambaye anapaswa kuishi nje ya Mungu. Kila mtu anapaswa kuishi ndani ya Mungu. Na wacha nisome mstari mmoja hapa. Wacha nisome mstari mmoja hapa kwenye Matendo 2 mstari wa 46 mpaka mstari wa 46. Biblia inasema walikuwepo mahali pamoja. Walikuwa mahali pamoja. Ngoja nisome ile mstari pale kwenye kitabu cha Matendo, tuone Matendo anazungumza kitu gani. Kumbuka Yesu Kristo anazungumza, anasema mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutahamisha makao, tutakuja tutakaa kwake. Tutakuja kukaa kwake. Kwa Mungu anataka apate nafasi ya kukaa ndani yako, na ili ibada yako iwe ibada yenye matokeo. Matendo 2, ule mstari wa mstari ule wa 46 mpaka 47, anasema namna gani? Anasema namna hii. Matendo 2:46 mpaka 47, anasema namna hii: na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akizidisha kanisa kila siku kwa wale waliookolewa. Walikuwa mahali pamoja. Moyo wako unahitaji kufanya ushirika na Mungu. Unahitaji kuwa pamoja na Mungu. Pasipo Mungu huwezi kupata matokeo. Unahitaji kufanya ushirika na Mungu, na anasema walidumu mahali pamoja na Mungu akawazidisha. Walidumu ndani ya Mungu, Mungu naye akawazidisha, akawaongeza. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaona kwamba haiwezekani? Kwa nini usifikirie kwamba je, ikiwezekana? Kwa nini tu unasikia hicho ambacho watu wanaongea wanasema kwamba eti haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani? Naomba nikwambie, hata saa nyingine unatembea na vyeti vyako, unatafuta kupata kazi, wala kazi haiji. Nenda kafanya ushirika na Mungu. Fanya ushirika na Mungu. Ukifanya ushirika na Mungu, ujue hawezi kukuacha ukaibika. Lazima kwenye kile unachokifanya, lazima muingie pamoja. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 9 anasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, sisi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Ndugu, wewe ni nyumba ya Mungu. Mruhusu Mungu akae ndani yako. Mruhusu Yesu atawale maisha yako. Akitawala maisha yako na kuhakikishia kwenye project yote, kwenye kazi yoyote, kwenye mipango yoyote ambayo unataka kuona unakuwa na maongezeko, na kuhakikishia unapita, unakwenda, hakuna mtu wa kukuzuia. Ngoja nisome mstari mwingine kidogo hapa kwenye Biblia hapa. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tena sura ya 5 mstari wa 42 anazungumza tena, anasema kila siku walisimama pamoja, walitembea kwa ushindi. Ngoja nisome tena pale Matendo ya Mitume sura ya 5 anasema namna hii: na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani kwao na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema kwamba Yesu ni Kristo. Kristo maana yake nini? Kristo ni mpakwa mafuta. Kristo ni Masihi. Hawakuacha kuzungumza habari njema. Kwa hawakuwa wanazungumza habari ya uharibifu, hawakuwa wanazungumza vile mambo yalivyoharibika, walikuwa wanazungumza vile Mungu alivyozungumza juu ya mambo anayotaka. Zungumza mambo ambayo Mungu anataka kwenye maisha yako. Wewe umekuwa ukiomba kila siku, unaomba wewe ni mwenye dhambi tu, wewe ni mwenye dhambi tu, wewe ni mwenye dhambi tu. Sikiliza, naomba nikukumbushe, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio Mungu anaopendezwa nao. Zaburi ya 16 mstari wa 3. Sio wenye dhambi walioko duniani. Kristo alipokuja hapa alikuja kutuletea habari njema. Habari njema ni ipi? Habari njema ni hii kwamba dhambi imeondolewa na sasa msamaha umetokea. Kwa kila mtu anayekubaliana na ule msamaha ambao Kristo ametutangazia, huyo mtu anakuwa mwanafamilia ya Mungu. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 38 na 39 anasema, kwa huyo ninyi mnahubiriwa msamaha wa dhambi, sio mnahubiriwa kwamba ninyi mna dhambi. Utasema sasa mtumishi, mbona sasa watu wanaendelea kutenda dhambi na nani? Sikiliza, hawajakubaliana na kile ambacho Kristo amesema. Tunakuwa safi kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linatutakasa sisi. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa ajili ya kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Niliwaambia nini? Niliwaambia kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Nikishakaa ndani yenu, ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, maana yake ninyi mnakuwa safi. Ndicho Kristo alichosema. Acha kujihukumu, acha kujiona kwamba wewe umetelekezwa na Mungu, acha kujiona kwamba wewe hufai. Naomba nikuhakikishie, yanawezekana yale ambayo ulikuwa unaona ni magumu kwa Mungu. Amemtuma Yesu kwa ajili yako, amemtuma Yesu kwa ajili yangu, na leo mimi niko hapa nasikia raha tu juu ya yale ambayo Mungu ameyafanya. Rafiki, bado Mungu anakupenda. Ngoja nisome mstari mwingine tena mmoja, alafu tumalize sasa. Yale Mungu amekwisha kufanya kwa ajili yetu sio ahadi tena. Sasa ahadi imetimilika. Yale ambayo hayajatimilika ndio ambayo tunayatarajia. Yale ambayo yamekwisha kutimilika sio ahadi tena. Uzima sio ahadi tena, uzima tunao sasa. Amani sio ahadi tena, amani tunao sasa. Na ndio maana malaika wanasema sasa utukufu uwe juu mbinguni na duniani iwe amani. Maana yake wewe kuwa na amani ni haki yako kabisa kabisa. Wewe kufanikiwa ni haki yako kabisa. Kabla ya Kristo kutokufanikiwa ilikuwa sio haki yetu. Ilikuwa sisi hatuwezi kufanikiwa kwa sababu Kristo ndiye ambaye vitu vyote vilikuwa vimetiwa chini ya miguu yake. Vitu vyote vilikuwa vimemilikiwa na yeye, na huyu Kristo amekuja akatupatia vyote. Ndio maana anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na hivyo mamlaka ile ametupatia. Naomba nikwambie na kushauri, acha huo mtizamo mbaya, acha huo mtizamo wa kujihukumu, acha huo mtizamo wa kujikatia tamaa. Naomba nikwambie, anza kuona kwamba inawezekana. Inawezekana unatoka kwenye familia ambayo hakuna msomi hata mmoja, hakuna mtu aliyepanda cheo hata mmoja, hakuna mtu aliyetoka kimaisha hata mmoja. Lakini naomba niseme, hao wengine wote hawakutoka kimaisha, ila wewe unanisikia, kutoka kimaisha ni haki yako. Lazima utoke kimaisha, hakuna kitu kinazuia, hakuna kitu kinazuia. Kama ingekuwa sivyo, ningekuwa mimi mwenyewe hakuna chochote. Lakini leo niliamini hichi ambacho nachokuambia, na leo kimefanya kazi, na leo nina maelfu elfu ya watu, na wao wanamshukuru Mungu kwamba hakika na wao wametoka. Walikuwa wanafikiri kwamba maisha hakuna tena. Naomba nikwambie, yote yanawezekana. Nasoma mstari mmoja tu hapa ninamaliza. Ni kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile 20.
Ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari ule wa 3 mpaka ule mstari wa 22. Kumbuka Yehoshafati ameingia kwenye wakati ambao ulikuwa ni mgumu. Yehoshafati amefika mahali ambapo anawaza, nafanyaje juu ya taifa hili? Yamekuja mataifa kadhaa wanakuja kupigana naye. Amefika mahali mambo ni magumu, kama vile wewe unavyofikiri juu ya afya ulionayo, unaona kama vile maisha yameisha. Naomba nikwambie, huna sababu ya kwenda kujinyonga kwa sababu ya huo mkopo ulionao. Huna sababu ya kwenda kujinyonga kwa sababu eti watoto wamekuchanganya kichwa. Hauna sababu ya kwenda kujinyonga kwa sababu eti hali ya kimaisha imekaa vibaya. Huna sababu ya kujinyonga kwa sababu mchumba amekuacha. Naomba nikwambie, au mke wako amekuacha. Naomba nikwambie, Yesu Kristo anaweza. Yehoshafati akafika mahali akagundua kwamba sina namna nyingine ya kwenda kushinda juu ya vita hivi. Mataifa zaidi ya matatu, manne, matano wamekuja kupigana na taifa moja la Israeli. Alichokifanya ni kuingia kwenda kufanya ushirika na Mungu, kwenda kufanya ibada. Akaanza kuingia kwenda kufanya ibada, akaanza kuingia kufanya ibada. Walipokuwa wakimsifu Mungu, Biblia inasema wameanza mstari wa sura ya 20 mstari wa 3, wameanzia pale na wameendelea. Walipofika kwenye mstari wa 5 kuendelea kule juu, unaona nabii ananyanyuka katikati yao, anasema muaminini Mungu na ninyi mtafanikiwa, waaminini manabii zake na ninyi mtathibitika. Lakini wakaondoka wakaenda, wanakwenda vitani, lakini wao taifa dogo sana, wao ni watu ambao ni wachache mno, lakini walijua kwamba Mungu wao ni Mungu mkubwa, Mungu wao ni Mungu asiyeweza kushindwa. Na wewe unaye Mungu ambaye hawezi kushindwa. Naomba nikwambie tena, usikate tamaa. Hakuna dhambi kubwa kama kukata tamaa kwenye maisha ya mtu. Wakaondoka, Biblia inasema wakafika jangwani, wakatulia, wakalala pale. Walipolala pale, Biblia inasema asubuhi wakaamka. Ule mstari wa 20, walipoamka asubuhi wanaelekea jangwani kwenye mnara wa kulindia wa jangwani. Wakaanza kuimba tena, wakaimba tena, wakaimba tena, wanamsifu Mungu wao. Walikuwa wanaimba wimbo fulani ambao unaupenda sana. Walikuwa wanasema, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili za Mungu ni za milele, hazikomi hata siku moja. Wakati walipokuwa wakiimba, Yehoshafati akawasimamisha akasema, tulieni. Nakumbuka alichosema nabii, alisema muaminini Mungu na ninyi mtafanikiwa, waaminini manabii zake mtathibitika. Wakaingia wakasimama tena na neno lile, kwa kuwa neno lililotoka kwenye kinywa cha Masihi wa Mungu limebeba uzima, limebeba baraka, limebeba amani, limebeba ushindi, limebeba utisho mkubwa ambao hata ungekuwa chumbani kwako uko peke yako, lakini pale chumbani kwako bado patajaa utisho, patajaa nguvu ya Mungu. Kwa nini? Linalozungumzwa ni neno la Mungu, na Mungu mwenyewe yupo kulisimamia neno lake kuhakikisha kwamba linaleta matokeo kwenye maisha ya kila mtu. Hakikisha na kushauri kitu kimoja, fanyie Mungu ibada. Acha kufanya ibada za mizimu, acha kufanya ibada za kiganga na wachawi. Tumeona wengi wamefanya hizo na mwisho wa siku wameishia maisha yao yamekuwa mabovu. Wewe unakimbia kwa waganga, unakwenda kuchukua mailizi kwa ajili ya kutafuta mali. Biblia inasema utajiri udumuo unatoka kwa Bwana. Acha hiyo. Tumeona watu wengi, angalia kijijini mwako, angalia mtaani kwako, wako watu walikuwa na mali nyingi sana, lakini wamekuwa maskini kabisa kabisa. Kwa nini? Hawakutumia njia ya Mungu kwenda kufanikiwa, walitumia njia ya wanadamu, na njia ya wanadamu inakoma tu wakati wote. Wewe sio mtu wa kawaida, unaweza na unaweza kufanikiwa sana. Hakikisha unamwabudu Mungu wakati wote. Kinywa chako kianza kuzungumza maneno mema, kianza kuzungumza maneno ya baraka, na wewe utakuwa umebarikiwa. Ninakutakia wakati mwema. Karibu sana katika channel yetu ya Miti Mirefu Neema na Kweli, na huyo anayeongea na wewe ni Nabii Masaki kutoka West Kilimanjaro. Kumbuka, wagonjwa wote tunawahudumia bure kabisa, wenye kansa, wenye HIV, wenye asma, wenye kifua kikuu wanapona, hata kama mapafu yako yamekuwa chekecheke kabisa, yametobolewa na bakteria, tunawakausha ndani ya dakika moja. Neno la Mungu lina uzima, na naomba nikuhakikishie, wamekuja maelfu elfu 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 Waliokuwa hawana kazi wamepata kazi, waliokuwa hawana ndoa, ndoa zao zimekuwa sawasawa, lakini waliokuwa hawana wachumba, hawana wake, wamefanikiwa. Leo wana amani kwa Mungu, wanamshukuru Mungu aliye hai. Na wewe unahitaji kumshukuru Mungu aliye hai kwa kuona matendo yake yakifanyika kwenye maisha yako. Na kutakia amani, Mungu akutunze mpaka wakati mwingine tena. Na kukaribisha sana, usiache kuangalia channel yetu, usiache kutupatia taarifa. Naomba ingia pale, fungua, angalia, na usiache kuweka zile, kufuatilia yale maelekezo ambao wamekupatia wale maproducer wetu, ili angalau kwamba uweze kuwa pamoja na sisi. Mungu akutunze sana. Kama unabarikiwa na mafundisho haya, endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Usiache, waambie na rafiki zako wengine. Ubarikiwe sana. Bye.